Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchanganua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo sasa huku tunapokaribia uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ni kwamba sasa viongozi mbalimbali wanaendelea kujipanga huku wakiendelea ama wakilenga viti mbalimbali. Na sasa jambo ambalo ama kitu ambacho kinazungumziwa kwa hapa nchini Kenya ni nafasi ya naibu wa rais, hasa upande wake Rais William Ruto, ambapo wengi wa washauri wa masuala ya kisiasa wanamshauri Rais William Ruto kuweza kubadilisha uamuzi wake au kuweza kubadilisha naibu wa rais wake ili aweze kuteua naibu wa rais mwingine. Kumbuka kwa sasa yule ambaye anashikilia nafasi hiyo ni Profesa Kithure Kindiki, na sasa kuna wachanganuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba itakuwa vigumu sana kwa Kindiki kuweza kumsaidia Rais William Ruto kuweza kupata kura za eneo la Mlima Kenya, ikizingatiwa kwamba sasa ushirikiano wa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua utaweza kuzaa matunda makubwa sana kwa upande wa upinzani. Na sasa kuna mchezo ambao huenda ukachezwa na Rais William Ruto. Iwapo Rais William Ruto hataweza kumtumia yule ambaye ni Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki, basi atamuondoa Kindiki na pia kuweza kumteua naibu wa rais mwingine. Sasa maswali ambayo yanabaki ni kwamba je, Ruto ataendea nani? Ndio maswali ambayo wengi wa Kenya wanajiuliza, na baadhi tu ya majina ambayo yanapendekezwa kuchukua nafasi ya Kindiki ni yule ambaye ni gavana wa Homa Bay, namzungumzia Gladys Wanga ambaye pia ni mojawapo ya viongozi tajika katika chama cha ODM. Taarifa zikieleza kwamba sasa yule ambaye ni Gladys Wanga amekuwa akishinikiza serikali ya broad base kufanya kazi na ODM kwa sababu anajua vizuri kwamba huenda Rais William Ruto akamfikiria na kuweza kumteua kama naibu wa rais. Kiongozi mwingine ambaye anaangaziwa sana ni Ali Hassan Joho. Huyu aliyewahi kuwa gavana Mombasa na pia kwa sasa anafanya kazi na serikali ya Rais William Ruto kama waziri. Taarifa zikieleza kwamba sasa Joho amekuwa akishinikiza kwamba sasa anafaa kuweza kupewa nafasi ya naibu wa rais ili ifikiapo 2032 awanie kiti cha urais kwa kutumia tiketi ya chama cha ODM. Na sasa huenda hayo yakaweza kufanyika na huenda ukashuhudia Profesa Kithure Kindiki akatemwa nje. Mtu mwingine pia ambaye anamulikwa sana ni gavana wa Kirinyaga, nazungumzia Anne Waiguru. Kwa hivyo mtazamaji, Anne Waiguru amemaliza muhula yake ama mihula yake ya uongozi na atakuwa anaenda nyumbani mara moja. Taarifa zikieleza kwamba sasa iwapo Anne Waiguru atapewa nafasi, basi huenda Rais William Ruto akafanya kazi na naibu wa rais ambaye ni mwanamke. Na taarifa hizi zinaenea wakati ambapo sasa Profesa Kithure Kindiki bado anajaribu kusukuma eneo la Mlima Kenya kuweza kumuunga mkono, lakini anapata upinzani mkali sana kutoka kwa Rigathi Gachagua, na sasa Rais William Ruto itabidi aweze kubadilisha mbinu yake ya kisiasa. Je, unahisi kwamba nani ambaye anafaa kuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya? Ama unahisi kwamba pia huenda Edwin Sifuna akateuliwa na Rais William Ruto kama naibu wa rais, ambapo Sifuna alikataa kabisa akasema kwamba yeye hawezi kubali kufanya kazi na Rais William Ruto. Je, unafikiria kwamba ni option ipi ambayo Ruto atachukua, ama unahisi kwamba bado ni mapema? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.